Kauli mbiu inayotikisa nchi nzima. Hadithi: mkinipa kula, watu watalewa kwa leseni. Jina langu ni Rashid Majaliwa, mgombea urais ambaye historia yake si ya kifamilia cha kifahari, bali ni ya mtu wa kawaida tu, mzaliwa wa kijiji cha udongo na majani, niliyekulia kwenye nyumba yenye paa lililovuja. Wazazi wangu walikuwa wakulima wa kawaida waliopanda mihogo, maharage na mpunga. Maisha yangu yalikuwa ya dhiki. Nimeshuhudia ndugu wakikosa karo ya shule, jirani wakipoteza ardhi kwa kukosa hati, na vijana wakikimbilia mijini kusaka kazi zisizo na heshima. Nilipokuwa nikajiambia, siku moja nitakuwa kiongozi, nitafanya nchi hii icheke. Lakini sikuwahi kufikiria kwamba ndoto hiyo ingeambatana na kauli moja tu: mkinipa kula, watu watalewa kwa leseni. Siku ya kwanza ya kampeni nilipanda jukwaani kwenye uwanja mdogo wa kijiji chetu. Nilivaa suti ya zamani ya kijivu niliyoazima kwa binamu yangu. Watu walikuwa wamekaa kimya wakinitazama kama mtu asiyefaa. Walijua sina pesa za kununua mikate au kofia za kampeni. Nilipoanza kuzungumza, nilijikuta nikisema bila mpangilio, wananchi wenzangu, kama mtanipa kula. Nikakata kauli kwa sekunde chache, watu wakashangaa. Nikaendelea, watu watalewa kwa leseni. Kicheko kilipuka uwanjani. Wengine wakashangaa, wengine wakabaki midomo wazi. Lakini kitu cha ajabu kilitokea. Baada ya maneno yale, watu walianza kushangilia, wengine wakiimba nyimbo za furaha. Niliposhuka jukwaani, vijana walinifuata na kuniambia, kauli yako ndiyo tumekuwa tukingojea. Hiyo inamaanisha tukipewa kura tutakuwa huru kucheka, sio? Nikacheka nao nikasema, ndiyo, maisha mazuri yatakuwa leseni yenu ya furaha. Safari ya kampeni siku zilivyopita, kauli yangu ilienea nchi nzima. Nilipofika mjini, mabango hayakuhitaji picha ya kifahari. Watu waliandika tu kwa rangi nyekundu, mkinipa kula, watu watalewa kwa leseni. Watoto walikariri, mama sokoni walinukuu, vijana barabarani waliimba kama wimbo wa taarabu. Wapinzani wangu walianza kunikejeli. Mmoja alisema, Rashid hana sera, ana mzaha wa baa tu. Lakini walipoona jinsi watu walivyoshangilia kila nilipozungumza, wakatambua kuwa maneno yale yalikuwa na nguvu kuliko ilivyodhaniwa. Kwa wananchi, ule ulevi haumaanishi pombe. Ule ni ulevi wa matumaini, ule wa uhuru, ule wa kuishi maisha bila hofu. Watu walianza kuelewa. Nilipokuwa mikoani, niliona namna watu walivyotafsiri kauli yangu kwa mitindo tofauti. Kwa wakulima, leseni ya kulewa ilikuwa ni bei nzuri ya mazao yao sokoni. Kwa vijana, ilikuwa ajira na ndoto mpya. Kwa wanawake, ilikuwa heshima na usawa. Kwa wastaafu, ilikuwa mafao yao kulipwa bila foleni ndefu. Kwa wanafunzi, ilikuwa elimu bila vikwazo. Kila mtu aliitafsiri kwa namna yake, lakini wote walihusisha na furaha na matumaini. Hotuba kubwa niliitwa Jiji Kuu kutoa hotuba kubwa. Uwanja ulikuwa umejaa maelfu ya watu na wapinzani wangu walikuwepo wakisubiri nidharau. Niliposimama jukwaani, niliinua mikono juu na kusema kwa sauti kali, wananchi wenzangu, kwa miaka mingi mmehangaika, mmechoka, mmebeba mzigo wa machozi. Leo nasema kwenu waziwazi, mkinipa kula, watu watalewa kwa leseni. Uwanja ulilipuka kwa nderemo na vifijo. Watu walicheza, walicheka, wakalia kwa furaha. Nilipomaliza nilijua kauli yangu imeshakuwa historia. Mimi pekee na kauli moja, na sasa ninaposafiri kila kona ya nchi sijitambulishi kwa watu huniona na kusema tu, huyu ndiye mtu wa leseni ya furaha. Ninabaki mhusika mmoja mwenye kauli moja, lakini kauli ambayo imekuwa ndoto ya mamilioni. Na kama kweli watanipa kula, basi naamini taifa hili litalewa, sio kwa pombe, bali kwa furaha ya maisha yenye thamani.